Wakazi wa kijiji cha Isuki wilaya Hai mkoani Kilimanjaro wamewatuhumu viongozi wa kijiji hicho kwa kutoa adhabu ya kuwachapa viboko pamoja na kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji ikiwemo kuwapaka upupu mwilini kwa madai ya kukiuka sheria ya kijiji inayotaka kutotoka nje ya makazi yao ifikapo saa 2 usiku. Lawrence Lisakeli na taarifa zaidi kutoka Hai, Kilimanjaro.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ambao ulihudhuriwa na kamati ya usalama wilaya Hai, baadhi ya wanakijiji hao wanasema kuwa vitendo hivyo vya kikatili vilikuwa vinatendeka katika ofisi ya kijiji ambayo waliipa jina ya Goligota kutokana na adhabu kali zilizokuwa zinatolewa kwenye ofisi hiyo.
Mpaka hayo mawashasha maupupu yale, akaniwekea majani matatu huku mgongoni, nikabaki nayo hapo hapo, niko kwenye pingu. Mheshimiwa mwenyekiti akaja, alitoka sijui alitokea wapi, akaja kuna mama wengine walikuwa wawili wamekamatwa, wakaandikia maelezo, wakaandikiwa maelezo, wakapata dhamana.
Huyo mwenyekiti akasemeje? Haya, twendeni, mtoeni nje, mpelekeni Golgotha. Wakanifunga na pingu kwenye ile nguzo pale, wakanichapa fimbo 60.
Walipotakiwa kujibu tuhuma hizo mbele ya mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, mwenyekiti wa kijiji hicho Rabikira Makere pamoja na Tekla Asenga walikana na kuonesha kubishana na mkuu wa wilaya hiyo, kitendo ambacho kilionyesha kumchukiza mkuu wa wilaya hiyo, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa ajili ya kupambana na uhalifu.
Kwa hiyo yule mama pale ni mhalifu,
Yule mama hajawahi kuwekwa pingu kabisa kabisa, hajawahi kupata pingu, hakuwahi kupigwa pingu kabisa,
hajawahi. Wewe ongea na mimi wewe.
hakuwahi kupigwa.
Wewe ongea na mimi.
Sasa nawaambia nyinyi mnatakiwa kuwa mnasema ukweli. Mimi si mnaona ninapopingwa, nyinyi mkiongea kama halmashauri ya kijiji mtasikilizwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo mkuu. Kwa hiyo ndio maana mimi hata wakati wanaleta hii kitu hapa ya patrol na huo muda ambao wamekuja kuuweka, mimi sikuulizia.
Baada ya kusikia kutoka kwa wananchi, mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya akaamuru kukamatwa kwa viongozi wanaotuhumiwa kufanya vitendo hivyo na kuagiza TAKUKURU iwachunguze kupata undani wa tuhuma hizo.
Huyu watendaji au wenyeviti au wenyeviti wa vijiji vitongoji vitatu na huyu wakamatwe, warudishe fedha zote za wananchi ambazo wamezichukua. Kuanzia wiki ijayo OCD tutakuja tuweke utaratibu wa haraka na wa dharura, tuweke askari wa jeshi la polisi pale, tufungue kituo ili wapambane na uhalifu kwenye maeneo haya.